I think Paula bado mdogo sana. Tulikuwa tunafanya tangazo and tumefanikiwa, I think. Yeah. Watu wanadhani kama ameolewa. Paula, she's too young. Yeah. Asante.
Asante sana kabisa, tunashukuru sana. Amejibu vizuri. Asante sana.
Huyo ni Kajala hapo akiwa nchini Burundi ambako alikwenda kwa ajili ya event kubwa kabisa inayohusu masuala ya wanawake.
Yes.
Sasa amefanyiwa interviews, miongoni mwa vitu ambavyo ameulizwa ni kuhusiana na story ya mtoto wake Paula kufunga ndoa. Kama unakumbuka vizuri, yeye ndio alikuwa wa kwanza kuandika kwenye peji yake ya Instagram akimtakia kila la heri mwanae kwamba akatulie sasa, maisha mema na vitu vingine. So hii iliwaaminisha watu wengi kwamba pengine Paula kaolewa kweli, lakini umemsikia hicho ambacho amekisema hapo ni kwamba walikuwa wanafanya tangazo na haikuwa swala la ndoa kama wengi ambavyo tulidhani baada ya yeye mwenyewe kuposti. So ni kama ilikuwa ni njia tu pengine ya kuboost biashara yao ama tangazo lao liweze kwenda, ndio maana wakaamua kutumia hiyo kiki ya kwamba Paula ameolewa. Wapo baadhi ya watu ambao walikuwa hawaamini, nadhani pengine sasa hivi wamepata uthibitisho wa hiki ambacho amekizungumza mwenyewe Kajala, kwamba Paula bado mdogo sana, kuolewa ni mapema mno. So ilikuwa ni issue ya tangazo. Binafsi nafikiri nimekuwa disappointed kiukweli kwa sababu mimi sijawahi kumuona Kajala akiandika vitu ambavyo havina ukweli. Mara nyingi sana nimekuwa nikisema hivi, na hii labda ni mara yake ya kwanza kutengeneza kiki. Labda sometimes amekuwa akihusika katika mambo tofauti tofauti, ila sio kumuona yeye mwenyewe akienda direct kuandika kitu ambacho kinakuwa sio cha ukweli. So hii imekuwa ni mara ya kwanza, na nadhani pengine itakuwa kidogo tunatilia mashaka sasa hivi baadhi ya vitu ambavyo anavipeleka mjini, especially mambo kama haya, kwa sababu kwa hili ambalo amelifanya jambo kubwa na zito kabisa. Of course wengine waliona hiyo kutokana na namna ambavyo jambo lilikuwa linaenda, lakini kutokana na imani ambayo pengine Kajala ameijenga kwa watu wanaomfollow, watu wanaomfuatilia, baadhi yetu tuliamini kwamba inawezekana ikawa ni kweli, lakini mwisho wa siku ndio hivyo, umekuja kusikia kwamba sio issue ya kweli na hakukuwa na ndoa, ilikuwa ni issue ya tangazo. Anyway, una mtazamo gani hapo kwenye sehemu ya comments? Lakini pia subscribe hapa SnS kwa taarifa nyingine kila wakati.